Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamu yale yote ambayo yameendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii. Tunakumbuka kwamba siku ya jana kuliweza kuzuka taharuki kubwa sana baada tu ya Paula kuweza kuonyesha barua ambayo aliweza kuiandika kwa uchungu sana, huku chozi likiwa linamtoka na hatimaye kuweza kuonyesha mashabiki kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa kati yake yeye pamoja na Marioo, na baadhi ya mashabiki kudhani kwamba huenda penzi hili likawa limekufa rasmi, kwamba Marioo pamoja na Paula wakawa wameachana. Sasa leo asubuhi mapema sana, Kajala ambaye ni mama mkwe wa Marioo ameweza kusuluhisha hili jambo zito ambalo liliweza kutokea katika familia ya Marioo, ukizingatia yeye ni kama mama. So bwana Kajala ameweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kuweza kumrudisha mtoto wake huyo Paula nyumbani kwa mume wake huyo Marioo, na kuweza kumsisitizia, yani kuweza kumuhasa kwamba ndoa inahitaji uvumilivu, lazima uvumilie, sio kila kitu unachokiona unataka kupaniki ama unajawa na hasira. Kajala ameweza kumpa mafunzo mwanae huyo Paula kuweza kuwa mvumilivu katika ndoa baada tu ya tukio la jana ambalo liliweza kutrend katika mitandao ya kijamii, Paula kufumania meseji katika simu ya Marioo na kuweza kuzua taharuki kubwa, Paula kuacha ujumbe mzito ambao ulikuwa ukimlenga Marioo kwa lile jambo ambalo liliweza kutokea lilimuumiza sana Paula. So bana Paula akawa ameweza kurudi kwa mama yake huko baada tu ya tukio hilo kuweza kutrendi sana siku ya jana jioni. Sasa Kajala hakukubaliana na tukio la Paula ambalo aliweza kulifanya maamuzi hayo ya ghafla. Leo asubuhi mapema sana Kajala pamoja na Paula na mjukuu wake huyo Amara waliweza kuongozana mpaka nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kwenda kulisuluhisha hilo jambo, waliweke sawa. Kajala akawa ameweza kumsisitizia mtoto wake huyo Paula kwamba ndoa inahitaji uvumilivu baada tu ya kuweza kuwapatanisha na mume wake huyo Marioo, baba Amara kuweza kuelewana na mama Amara. Kajala akawa ameweza kutoa hasa pale kuweza kuwahusia kwamba ndoa inahitaji uvumilivu, sio kitu kidogo tu na paniki. Ukiona kitu kimekukera, basi mfuate mwenzako kwa ustaarabu na umweleze, kwa sababu kwa sasa ndo kwanza safari ya maisha wanaianza, hivyo hawana budi kuweza kuvumiliana katika shida na raha, kuweza kusamehana. Bwana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Marioo pamoja na Paula wameweza kusameheana, na Paula kwa sasa yuko nyumbani kwa Marioo. Ameweza kurudi baada tu ya mamake Kajala kuweza kurudi naye hapo na kwenda kuwapatanisha baba Amara pamoja na mama Amara. Tayari wameweza kusuluhishwa ugomvi wao ambao uliweza kutokea siku ya jana. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.